Mtazamaji, sasa tutoke Naivasha tuelekee moja kwa moja hadi Taita Taveta. Namwona huyu ni Bill Otieno anafuatilia kwa undani uapisho wa wawakilishi wadi. Bill, shughuli hiyo imeanza, imeisha, imefikia wapi kufikia sasa?
Naam, shukran kabisa Frida, ni kwamba niko katika eneo la tasema ni County Assembly ama eneo la chumba cha ama bunge la kaunti ya Taita Taveta, hapa ambapo shughuli za uchaguzi wa ama kumchagua spika wa kaunti hii zinaendelea, na ni kwamba waliweza kwa wawakilishi wadi wa kaunti hii ya Taita Taveta waliweza kufika katika eneo hili mwendo wa saa 4 hivi, na ambapo waliweza kuanza shughuli hiyo ya kuapishwa ama kuweza kupewa mamlaka mwendo wa saa 5. Shughuli ya kwanza kumchagua spika wa kaunti ya Taita Taveta ziliweza kuanza mwendo wa saa 6, na kwa sasa tumeweza kumuona Wisdom Mwamburi ambaye ndio yuongoza katika uchaguzi huu akifuatiliwa kwa karibu na Simon Mwachia. Wisdom Mwamburi anaongoza na kura 22 ikifuatiwa na Simon Mwachia akiwa na kura 9. Shughuli ambayo iliweza kufanywa na wawakilishi bunge 32, 20 wakiwa waliweza kuchaguliwa na 12 wakiwa wameweza kupewa nyadhifa hizo na bunge ya kaunti ya Taita Taveta. Ni shughuli ambayo imekamilika kwa sasa navyosikia nyuma yangu, ambapo inaendelea katika chumba kile pale, na tutakuwa tukingoja kuweza kumuona Wisdom Mwamburi Kazungu akiweza kutoka na kuzungumza labda na vyombo vya habari. Ningependa kutilia maanani kwamba kulikuwa na watu 12 ambao waliweza kuonyesha nia ya kutaka kiti hicho cha uspika wa kaunti hii ya Taita Taveta, mabunge la kaunti ya Taita Taveta, akiwemo mbunge wa zamani wa Voi John Mlolwa ambaye aliweza kubwagwa chini katika kinyang'anyiro cha ubunge kinyang'anyiro cha ubunge ama katika kinyang'anyiro cha ubunge mwaka huu katika elections ambazo zilikuwa zimeweza kufanyika. Kwa sasa tutakuwa nikifuatilia swala ambalo linaendelea kwa sasa. Mshindi ameweza kupatikana ambaye ni Wisdom Mwamburi. Kwako studio.